Salam katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kukaribisha katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku, ikiwa leo basi ni Jumatano, ni Mei 18, 2022. Ujumbe wetu leo basi unasema, na tumpe kile anachotaka. Neno la msingi ni kutoka Warumi 12 mstari wa pili, nao unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapema tangu mwanzoni mwa maisha yangu ya Ukristo, wakati wote nilitaka kujua kile ambacho Mungu alikitaka, kilichokuwapo hasa katika nia yake. Nilitaka kujua mapenzi yake makamilifu kuhusu kila kitu, ili niweze kumtumikia yeye kwa usahihi. Sikutaka kamwe kujikuta katika mwelekeo au nikufanya jambo halafu baadaye nigundue kuwa haikuwa kile ambacho Mungu anakitaka. Kwa hiyo wakati wote aliniongoza kwenye maandiko, lakini alifanya kitu zaidi. Alifungua ufahamu wangu katika namna isiyo ya kawaida, kwa sababu aliuona moyo wangu. Ni moja ya njia ambazo nimepata kujua moyo wake kuhusu chochote kile, kuhusu kile anachokitaka. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu ni kuhusu yeye, kile anachotaka na kwa namna anayoitaka, si kuhusu hisia zetu, mapigo yetu ya moyo au ujuzi wa hisia zetu. Kwa mfano, katika kumsifu na kumwabudu Mungu, hatutakiwi kujikuta wenyewe tukifanya kwa namna isiyompendeza. Sifa na kuabudu kanisani ni muhimu kwa Mungu. Ni kitu ambacho lazima tukifanya kwa utaratibu aliyouainisha kulingana na neno lake. Baadhi wanaamini kupiga makofi ni namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini hiyo si kweli. Kupiga makofi ni ishara ya sifa. Humpigii Mungu makofi. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumevifanya huko nyuma ambavyo Mungu anataka sisi tuvirekebishe sasa. Analikamilisha kanisa na kulitayarisha kwa ajili ya ujio wake. Hatupigi makofi kwa Mungu. Unaweza kusema lakini Zaburi ya 47 mstari wa kwanza inasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Hiyo iliandikwa kwa ajili ya wale wa Agano la Kale. Haikuwa kwa ajili yetu. Haikuwa kwa ajili yetu kuwaiga. Kwa sababu kama unataka kujua jinsi gani unatakiwa kumtumikia Mungu, jinsi ya kumsifu na kumwabudu yeye kama kiumbe kipya, soma Agano Jipya kwenye nyaraka. Huko tunaambiwa, maana sisi tu tohara tumwabudu wa Mungu katika roho na kuona fahari kuu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili, wa Filipi 3 mstari wa 3. Bwana analikamilisha kanisa lake kwa kweli yake. Kwa hiyo tunalazimika kuweka mambo sawa ili tupate matokeo sahihi. Hebu na tumpe kile anachokitaka, ambacho ni kuabudu kwa roho katika kweli kupitia Roho Mtakatifu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa huduma ya Roho Mtakatifu wako ambayo kupitia hiyo unalikamilisha kanisa na kutusaidia sisi kuweka umuhimu katika kuishi kwa neno lako na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Neno lako linazidi kutawala na linazidi kuwa kuu zaidi, huku kuabudu katika kweli kukitawala miongoni mwa makusanyiko, na utukufu wako ukiijaza mioyo yetu katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 9, tafsiri ya NIV. Neno linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na pia katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 neno linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda Na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Na pia katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 neno linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.